Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Ni Roho wa Baba yenu asemaye wapi? Ndani yenu. Ambao hujui namna ya kujitetea, lakini Roho Mtakatifu anakuelekeza jinsi ya kusema na unakuta umechomoka katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu pia anachunguza mafumbo ya Mungu. Anachunguza mafumbo ya Mungu. Hakuna anayeweza kuchunguza mafumbo ya Mungu. Hata vile tu Yesu anapotufunuliaga kupitia mtumishi wake, ni Roho Mtakatifu amekuwa amechunguza fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mwanangu, Mungu atakufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari njema inakuja kwako. Mungu atafanya hivi. Anachunguza kuna kitu gani kipo, fumbo la Mungu. Lakini hakuna mwingine yeyote anayeweza kuchunguza fumbo la Mungu isipokuwa Roho Mtakatifu. Ndio maana wakati mwingine unakuta anatufunulia hata siri zilizopo ambazo adui amezipanga. Unakuta umelala tu usiku, mara umeota gawa na kuinda, mara umeota umepata ajali, mara umeota sijui nini kimetokea. Anakuwa amekufunulia kwamba mwanangu, kuna mauti imeandaliwa mbele, anza kushughulika, anza kuomba kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hiki adui amekipanga mbele, anza kukibatilisha. Lakini pia anakufunulia yale Mungu wakati mwingine anayotakiwa kukutendea. Kwa anayeweza kufanya hayo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii dunia na vitu vyote unavyoviona, yeye Mungu alipotamka, yeye ndo alivitekeleza vikawa. Alipotamka iwe nuru, yeye ndo aliifanya nuru tuione hii. Bwana Yesu asifiwe. Alipotamka maji yajitenge na nchi kavu, yeye ndo aliyefanya. Kwa yeye ndo mtendaji mkuu. Anapoingia katika maisha ya mtu, anakusaidia katika kila eneo la maisha yako. Ni wa uhakika. Sauti yake ni nzuri. Sauti yake haina mashaka. Sauti yake ni ya uhakika. Akisema linakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba alipokuwa analiongea alisema ila kuna vita, ila mkiomba mtashinda. Tulijifunga kibwebwe tukasema tunaomba hicho ambacho mbingu zimekikusudia kitimilike jinsi kilivyo. Tulikuwa tunaingia humu tunalia kama watoto. Mungu, kila ulichokisema, hata kama kuna vita uzinyamazishe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Mungu atamsaidia, lakini nakuona watakuja kuishi huku. Leo ninapowaona mimi naona ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndiye anayeuisha miili yetu na kuiponya na magonjwa. Anasema ikiwa Roho Mtakatifu, Roho yule yule aliyemfufua Mungu katika wafu, aliyemfufua Yesu katika wafu, anakaa ndani yenu, ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufanyeje? Ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anakaa ndani yako Roho Mtakatifu, ni haki yako mwili wako kuwa na uzima, kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anauisha ile miili, anaiuisha. Kama kulikuwa kuna mauti imekusudiwa, yeye anaiuisha hiyo miili, inaondoka kwenye kufa kufa, inarejea kwenye uzima wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alitufungulia siri nyingi, leo zimetimia. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akisema ni wa uhakika. Akikwambia usiogope, usiogope. Akikwambia hapa utavuka, utavuka. Yeye sio mwanadamu hata aseme nini uongo. Ni wa muhimu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Lakini pia Roho Mtakatifu ndio anayegawa huduma na vipawa na karama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anayegawa. Kuna wengine ni waimbaji. Haijaja tu by chance. Ni Roho Mtakatifu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ni walimu. Haijaja tu kwa bahati mbaya. Ni Roho Mtakatifu ndio anayegawa. Wengine watumishi wa Mungu wametusemea hapa tena wamenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wamenisaidia kuhubiri hili somo la Roho Mtakatifu. Anagawa. Wengine kawaita kuwa wachungaji, Wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine ni walimu. Bwana Yesu asifiwe. Vyote hivyo anagawa Roho Mtakatifu. Hakuna aliyesema mimi natamanigi niwe ninafanya hiki. Unakuta tu umepewa cha kwako pa unaendelea nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata leo akikujaza ataanza kuichipua ile huduma na ile karama aliyoiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo anayefanya idhihirike. Tunaanza kujua kumbe Judith ambao mwanadamu hawezi kukufariji, yeye ana uwezo wa kukuganga moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Ni mzuri mno mno mno. Tumejua. Hata tukisema tuuelezee uzuri wake hatuwezi kuumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tuzielezee kazi zake anazozifanya zinastaajabisha, ni ajabu, lakini ni wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anagawa vipawa. Ukiangalia katika Wakorinto wa kwanza 12:8.
Neno la Mungu linasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule.
9.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
Ukiona wagonjwa wamepona usiseme pana mizimu, we unaweza ukapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona muujiza umetendeka usije ukasema ni nguvu za giza. Roho anagawa kulingana na anavyopenda yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine hapa mtakuwa wahubiri wakubwa, ni Roho Mtakatifu amewagawia. Kuna wengine mtakuwa mna huduma za uponyaji, ni Roho Mtakatifu anagawa.
Amen.
Kuna wengine ikitendeka miujiza, ni Roho Mtakatifu, usimwekee boksi. Wengine wanajua Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kunena peke yake. No. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ishara tu kwamba yupo, lakini utendaji kazi wake ni mpana sana, anaweza kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anagawa huduma, anagawa karama, anagawa vipawa. Yeye ndo anayeachilia hekima kwa watu, maarifa kwa watu, ujuzi kwenye kazi. Unakuta watu wana ujuzi uliopitiliza, unaweza ukasema hata kitu kama hivi, vyote hivi unavyoviona vimetengenezwa, huu ni ujuzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ameachilia maarifa kwa watu, kaachilia hekima kwa watu, kaachilia ufahamu kwa watu, mpaka unakuta taa zimewaka. Unasema huyu mtu alifanyeje fanyeje? Ni ujuzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako atakupa maarifa hata namna tu ya kufanya biashara. Atakupa maarifa hayo. Anayo maarifa ya kila namna. Atawafundisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ana faida kwenye maisha yetu binafsi na kwa habari ya maisha ya wokovu, kwa habari ya safari tulio nayo ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Wa nguvu zake. Mzidi kuwa hodari. Anaposema uzidi, ina maana uendelee kuwa hodari kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Uhodari hautafutwi kwa siku moja. Leo tutajaa, kesho tutamuomba atujaze mpaka kumwagika, kesho kutwa tutamuomba, kwa sababu ana package nyingi, kuna vitu vingi anavyotamani avione kwetu. Anatamani tuzae matokeo makubwa, anatamani tumwakilishe kwa namna kubwa, anatamani tuwe mashahidi wake. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani tulete maelfu kutoka wengi kuja kwake. Wakati mwingine anaweza akasema, mbona unafanikiwa sana? Mbona hiki kinaendelea sana? Hujasema jamani Yesu anaokoa. Kupitia kazi yako anaachilia ufanisi. Anakaa mahali ambapo mtu amemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hakuna anayeweza kusema Yesu ni Bwana kama hajawezeshwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kimoja tu, yaani utakatifu, hicho ndo cha kwanza kinafanya aingie ndani yako, kwa sababu hakai sehemu yenye dhambi. Lakini pia hata tukiwa tunaomba Mungu, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa unaomba yeye, lugha itakuja kubadilika unapoendelea kuomba. Kuna mwingine anakuwa amekaa tu kimya, anasubiri Roho Mtakatifu aje amwachamishe mdomo afanye ha, ndo aanze. Unaendelea kuomba.
Yeye hao walikuwa wanaendelea, wameketi sehemu moja wanaendelea kuomba. Kwa unakuta mwingine ana hamu ya kupokea lakini hana tu yale maarifa kwamba natakiwa niombe sasa ili aje sasa anikute. Yeye ndo atabadilisha lugha. Na hiyo lugha hauitungi wewe. Usije ukaanza kulazimisha, unaanza kufanya ta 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 ta. Kwa hiyo tunatakiwa kuongezeka kila wakati, tunatakiwa kuongezeka. Lugha yenyewe inatakiwa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa kuongezeka misamiati. Lakini inaongezekaje pale unapoenda Bwana Yesu nijaze, nijaze zaidi ya jana. Natamani kwenda hatua nyingine, natamani kuongezeka tena, natamani kukujua wewe zaidi, natamani kuongezeka kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nijaze nguvu zako. Anasema hatimaye mzidi. Unaelewa neno zidi? Uzidi kuwa hodari, mzidi kuwa hodari, uongezeke kila siku. Kesho tena unazidi, kesho kutwa tena unazidi, unaendelea kuzidi. Ndivyo inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja anatakiwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wananena wamsikii Mungu, omba umsikie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wananena hivi na hivi, omba twende kiwango kingine, mwambie Mungu natamani kuongezeka. Tunatakiwa kuleta matokeo chanya katika ulimwengu wa sasa. Tunatakiwa kumtangaza Kristo Yesu katika ulimwengu wa sasa. Na wakati mwingine Yesu sio wa unyonge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapopata Roho Mtakatifu anazidi kutufanya hodari, tunazidi kuimarika katika maeneo yote. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Tunamtangaza Yesu kwa usahihi unaotakiwa. Nani anamtamani Roho Mtakatifu? Nani anatamani kwenda hatua nyingine?